Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Makamishna wanne wa IEBC wamekuwa chini ya moto mkali kutokana na serikali ya Kenya Kwanza, huku wakitakiwa kuweza kujiondoa ofisini kutokana na mgogoro walioweza kuuleta katika uchaguzi wa Agosti 9. Makamishna hao wanne waliweza kulaumiwa kwa matumaini ya kuweza kubadilisha matokeo ya Wakenya ya kuweza kumchagua Rais William Ruto kama rais wa tano wa Kenya, na hata hivyo kuweza kupinga matokeo aliyoweza kuyatangaza mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati. Hata hivyo, siku chache zilizopita Rais William Ruto aliweza kuwasimamisha kutoka ofisini makamishna hao wanne, na ripoti zinazotufikia sasa hivi ni kuwa baada ya kamishna Justus Nyang'aya kuweza kujiuzulu siku chache zilizopita, asubuhi ya leo ambaye ni mwenyekiti ama naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Juliana Cherera pia yeye ameweza kujiuzulu asubuhi ya leo. Naibu mwenyekiti huyo wa tume ya IEBC wa zamani Juliana Cherera ameweza kumwandikia barua asubuhi ya leo Rais William Ruto akiweza kumjuza taarifa hizo za kuweza kujiondoa ofisini. Rais William Ruto aliweza kumsimamisha Juliana Cherera pia pamoja na makamishna wengine watatu wiki iliyoweza kupita kutokana na mgogoro walioweza kuuleta siku ya Agosti 9 katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti za kujiuzulu Juliana Cherera kutoka ofisini? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.